Bado tutafungwa mechi za kirafiki nyingi.
Bado
Tutafungwa mechi za kirafiki nyingi. Ila kwenye ligi na kwenye mashindano mengine watu watakufa. Si ushaelewa? Mimi niliyategemea matokeo haya na ndio maana sijaenda kuangalia mechi. Na tena nimekuambia wale Kuwait sawa hawapo vizuri.
hapo vizuri kivipi?
Kama wangekuwa vizuri kwa maboko maboko nilikuwa naona anatoa kipa. Basi kama wale wangekuwa vizuri goli 8 mpaka 9.
Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines, tuko na Nasoro hapa. Nasoro, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Na pili namtakia bosi wangu Bidadi Chunya Mbeya, Mungu ambariki awe salama. Sawa. Na namwambia siku zinakaribia.
Siku za nini?
Siku za mechi ya Yanga na Farabati inakaribia, na namwambia sitaki kupanda boti, nataka kupanda meli. Bidadi, sitaki kupanda boti, nataka nipande meli. Tajiri huyo.
Yaani utaki boti, unataka meli.
Sitaki meli hata boti, nataka ndege. Bidadi.
Unataka ndege Nasoro.
Namwambia Bidadi nataka ndege. Tajiri huyo babu ipo Chunya huko kwenye migodi ya dhahabu.
Haishindikani kwa Bidadi.
Ana shida wala ana baya. Namwambia Bidadi nataka ndege.
Kama ishindikani basi sawa, amekusikia Bidadi. Bwana Nasoro, turudi kwenye upande wa michezo. Tuanzie kwanza kwa timu ya taifa. Ilikuwa ina mchezo wa kirafiki weekend hii, lakini ikapoteza kwa bao 4-3. Kwanza tuanzie hapo. Matokeo ya timu ya taifa, Taifa Stars chini ya Miguel Gamondi, kocha akiiongoza, na tukaona Pila Gamondi. Nini ambacho kimeikwamisha Stars mbele ya Kuwait katika mchezo huo wa kirafiki?
Kwanza kuichambua mechi siwezi kuichambua kwa sababu mechi mimi sikuitizama. Na sikuitizama sio kama nilikuwa nimebanwa na kazi. Niliyajua haya yanaenda kutokea. Kwa sababu timu haiwezi kuandaliwa bla bla. Timu lazima inaandaliwa, kuna staili yake ya kuandaa timu. Na mimi nilianza kuongea mapema. Watu wakaja wakanitukana sana. Lakini naona baada ya mechi nikawa naona comment, naona posti zinapostiwa Instagram na magoli nikaenda kuyaona Instagram. Kwa hiyo ni yale yale tu.
Yaani ulikuwa unatarajia hicho?
Yale yale sawa sawa juu, yani Abdalla kumuita Dula.
Uamini kwa pira la Gamondi na mabadiliko ya benchi la ufundi?
Nakwambia sawa sawa yale yale. Dula kwenda kumuita Abdalla kwenda kumuita Dula. Si ushaelewa? Mimi niliyategemea matokeo haya na ndio maana sijaenda kuangalia mechi. Na tena nimekuambia wale Kuwait sawa hawapo vizuri.
Hapo vizuri kivipi?
Kama wangekuwa vizuri kwa maboko maboko nilikuwa naona anatoa kipa. Basi kama wale wangekuwa vizuri goli 8 mpaka 9.
Yaani hayo maboko maboko umeangalia wapi sasa Nasoro huku mchezo huo?
Instagram watu si wanatuma posti, wanatoa. Mimi nimeangalia Instagram mpira sijawaangalia, wallahi wa billahi dini yangu ya Kiislamu. Sijaangalia mpira.
Kwa ulioyaona umeona bado haitoshi.
Sasa mimi nimewasikia wanaoangalia nao wanalalamika. Kuna mmoja nimefika leo station, yale yale uliongea na Sondo yale yale ameenda kutokea. Nikamwambia nimekwambia mpira ukurupuki kuandaliwa. Mpira sio ndoto umelala usingizini wote. Mpira inahitaji maandalizi. Sisi bado hatujafanya maandalizi ya timu ya taifa bado. Tukishafanya nitakwambia sasa tumefanya maandalizi ya timu ya taifa tunataka kwenda kufanya vizuri. Lakini maandalizi bado sijaona kama taifa tunataka kwenda kufanya nini kwenye mpira.
Nasoro, mbona unaonekana unakata tamaa mapema huku tuna michuano ya AFCON mbele yetu?
Hayo mashindano sisi tushaenda mara 4 jumla. Makundi hatujawahi kumfunga hata mtu. Unaenda mara 4. Kwa nini uende kujiuliza kwa nini hatumfungi mtu? Inabidi tuende tukapambane. Tuiandae. Tusiende kwenda baba. Kwanza hakuna mwalimu wa majaribio. Tutafute mwalimu tujue huyu ndio quality. Tunaambiwa kabisa huyu ndio timu ya taifa, mwalimu huyu kajua miaka 5. Anakaa mwalimu anaangaliwa miaka 5.
Kwani Gamondi yuko kwa majaribio pale Stars?
Moja sikia akaekwa muda.
Kaimu.
Kaimu.
Yaani anakaa caretaker.
Maana sipo muda. Kaimu maana mpaka leo kocha mkuu hatuna, yule ni kaimu kocha mkuu. Si ushaelewa? Hakuna sehemu utaenda kusikia hivyo nchi yoyote kuna kaimu.
Ndipo tatizo lilipoanzia.
Hapo ndo tatizo hadi uhitaji. Hakuna timu ya taifa imeenda kuitwa mara 5 imeitwa hiyo hiyo. Hakuna. Kila siku utasikia wapya wameongezeka 7, wameongezeka 8. Na wale pengine wale mnawategemea wasiitwe. Ama wanategemea hawa timu ya taifa hawakosekani. Wasiitwe. Kuna mtu mmoja anaitwa huyu John nani? Tulikuwa tunamuita Mbappe hapa. Mechi karibuni 6 hajaitwa, akaja kuitwa mechi.
Huyo mtu hata atakuwa na hamasa vipi timu ya taifa? Kwa hiyo wakae chini, wajipange. La pili lingine, inafikia hatua timu ya taifa inacheza, 99% wa Tanzania hawajui kama timu ya taifa inacheza.
Hilo nalo tatizo.
Tatizo. Sasa Mtanzania anahamasika vipi kama timu yake inacheza? Yaani atajua yule mwenye simu kubwa anaofuatilia ndio atajua kama timu ya taifa inacheza. Hakuna hamasa timu ya taifa. Wewe umeona? Ilifanyika timu ya taifa imefanya hamasa mara moja tu, ile chani, tena kutumia serikali. Tena kutumia serikali. Na wapongeza serikali yetu, inapambana kwa ajili ya mpira wetu. Serikali inapambana kwa ajili ya mpira wetu. Na kama serikali inavyopambana hivi, na upande wa shirikisho ingekuwa wanapambana kama serikali, sasa sisi tayari tushatoboa, tupo mbali. Haiwezekani timu kama Cape Verde, timu kama Cape Verde, nchi kama Cape Verde wanakwenda kombe la dunia, sisi tunaangalia. Leo hii tunaenda kumwangalia Fiston Kalala Mayele, sisi anaenda kucheza kombe la dunia.
Tani nao wamefuzu pia. Majirani.
Tena majirani wameenda kumtoa mtu mzito Afrika, Nigeria. Jana watu wameona pira lile. Sasa je, sisi tujiulize, mimi na wewe, sisi tutacheza lini mpira kama ule waliocheza Kongo? Au tuliwahi kucheza mpira kama uliochezwa Kongo tokea uzaliwa umewahi kuona?
Ndio maana tumefanya mabadiliko hayo ya benchi la ufundi ili kufikia huko. Ama wewe huoni kama ndio jitihada zinapoanzia za kuanza kutengeneza timu?
Bado sijaona. Ikifikia wakati wa kuona nitakwambia sasa tunakwenda. Bado. Sitaongea tena, tuongee masuala ya Yanga. Tukiongea huko atakuwa shida nyingine. Lakini bado ukishafikia nitakwambia sasa tumejiandaa kwa timu ya taifa.
Sawa Nassoro, tuelekee kwa Young Africans. Amecheza mchezo wake wa kirafiki, lakini Simba Sports Club naye amecheza mchezo wake wa kirafiki, lakini tunaanzia na Young Africans. Kapoteza mbele ya KMC kwenye mchezo wake wa kirafiki kwa bao 3-2. Young Africans kupoteza mchezo wake inaashiria nini kwenda kwenye mchezo mkubwa dhidi ya FAR Rabat katika hatua ya group stage Champions League hapa Afrika?
Hawaashirii chochote kile. Na wala haisumbui chochote. Ile ni mechi ya kirafiki. Mwalimu anaenda kumchezesha kila mchezaji aende kuangalia. Mechi ya kirafiki timu inavyocheza sio inahitaji kushinda. Hapa kwanza nikuwekeni sawa. Timu ya kirafiki, mechi za kirafiki mwalimu anaenda kuangalia mifumo yake, mwalimu anaenda kuangalia combination yake, jinsi gani tucheze. Ndio mwalimu anaenda kutafuta kwenye mechi ya kirafiki. Mechi ya kirafiki si atuende kushinda. Kama mtu alikwambia yupo ananuna kwa nini Yanga kaenda kucheza, kaenda kufungwa mechi ya kirafiki, mwambie atusubiri. Sisi mechi ya kirafiki tunaenda kuandaa timu. Ndio maana mechi ya kirafiki. Na ndio maana unaona duniani timu nyingi zinacheza na timu zilizoshuka za chini kabisa, kusudi kwenda kujua quality inaingia au haingii, combination inakubalika au haikubaliki.
Unaona Soro, kwako kufungwa sio kitu.
Sio kitu, ni swala la kawaida tu. Sisi tunakaa kuiangalia mechi ya siku ya Jumamosi.
Kwa hiyo kwa haya matokeo kwenu hayawaumizi wala hayawapi maswali ya kujiuliza kuelekea kwenye mechi hiyo.
Kwa hiyo uumie, ujiulize mechi ya kirafiki. Kwa hiyo mwalimu atajiandaa lini? Kwa hiyo mwalimu hata kwenye kujiandaa haogope kutengeneza timu, labda timu itafungwa mechi ya kirafiki itatokea kelele. Hakuna timu hiyo duniani. Si ushanielewa? Hakuna timu hiyo duniani, ishe wangu. Na hebu tuacheni kwanza mwalimu aandae timu yake. Bado tutafungwa mechi za kirafiki nyingi.
Bado
Tutafungwa mechi za kirafiki nyingi, ila kwenye ligi na kwenye mashindano mengine watu watakufa. Sisi hatuna sifa heri twende tukamfunge mtu mechi ya kirafiki, mashabiki washangilie mechi ya kirafiki, tukafungwe mechi ya klabu bingwa. Hatuko hivyo. She wangu, wana Yanga wote, mashabiki wa Yanga wote, akili zetu zimelala siku ya Jumamosi. Na nawaomba Wazanzibari, haya mashindano yapo kwao. Sehemu ndani ya nchi ya Tanzania, sehemu ya Zanzibari, haya mashindano yanaenda kufanyika. Tunawaomba ikifika saa 8 New Amani iwe tayari ishacheua. Tunawaomba Wazanzibari, ikifika saa 8 New Amani iwe tayari ishacheua. New Amani hakuna pa kutema mate.
Ushindi nje na ndani.
Ushindi nje na ndani.
Labda nikuambie ushindi nje na ndani. Wakitaka watafungwa, hawataki watafungwa.
Nasoro, lakini kuna wengine washaanza kuingia ubaridi baada ya kuona KMC wamewachakaza kwenye mchezo wenu wa kirafiki, afu wakichungulia kwa jirani kule, yeye ameshinda goli 6-0 mchezo huo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania.
Kwa hiyo mechi ya JKT na Simba kwenye ligi 2-1. Mechi ya kirafiki ambayo haina kocha, JKT haina kocha, kocha hapo timu ya taifa. Kafungwa 6 ndio nafurahi. Sisi hatupo kwenye kufurahi mechi za kirafiki she wangu. Sisi tutaiongelea timu yetu, tutaumia tutapofungwa timu mechi za mashindano. Lakini hapa hakuna mechi za mashindano. Hadi mechi za kirafiki hakuna mwana Yanga yote atapiga kelele. Haya, unaenda kulaumu mechi umeiona?
Ilikuwa ndio haikuonyeshwa.
Haya, unalaumu nini? Mechi ya Yanga na KMC haijaonyeshwa. Haya, labda wewe utasema timu imecheza chini ya kiwango, umeiona?
Wanaanza kufikiria kwamba ni ile ile KMC tulioshinda 4, afu ni hii imekuja kutufunga 3.
Nani katoa boko? Unajua? Pili, angalia wachezaji wangapi wa Yanga wapo timu ya taifa, wangapi hawapo. Kwa hiyo hiyo ni mechi ya kirafiki. Sisi wana Yanga, shabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga, tunataka tukutane uwanja wa New Amaan. She wangu, kuna maneno nikiongeaga mimi watu wanaona kama naongopa, ila baadaye wakishaangalia rekodi zinafanyaje wanataka kunipiga. Nadhani leo umeona nilitaka nipigwe kisa rekodi. Mimi she wangu nimezungumza na nitaendelea kuzungumza, ila rekodi wakishaangalia wakiziona ndio watataka kunipiga. Mimi nitazungumza na nitaendelea kuzungumza tokea mwaka 2000 mpaka leo 2025. National hajawahi kumfunga Yanga kwenye ardhi ya Tanzania. She wangu, nipo tayari kutembea uchi mpaka Kigoma kama mtu atakuja kuniletea hiyo.
Idadi ya kukutana.
Ha?
Maana inategemea na idadi ya kukutana,
Tushakutana mara 5, hii tunaenda hii tutakutana mara 6.
lakini ya kupata matokeo.
Hajawahi kupata matokeo Tanzania. Kwa hiyo nawaambia watu wa Yanga wasiwe na pressure, watulie. National tokea mwaka 2000 mpaka leo 2025 hajawahi kutufunga Tanzania. Nimeongea mimi, kamwambia mtu mwenye rekodi zingine aje. Leo unaona watu wameangalia rekodi wakataka kunipigia station, umeona? Maana mimi nimeongea rekodi akaja kubadilisha rekodi nyingine. Nikawaambia rekodi ya Yanga tokea mwaka 2000 mpaka leo 2025 hajafungwa Tanzania. Kaangalia na rekodi ya timu yako unaita wewe ndo sisi tujifunze kwako. Tokea 2000 mpaka leo 2025 National kai kukufunga hapa Tanzania hawajawahi. Kaangalieni rekodi hizo. Shehe wangu na kugia nyingine leo. Wakachambue tena waje kunifuata tena. Tokea mwaka 2000 mpaka leo tunazungumza 2025 hakuna timu yoyote kwenye klabu bingwa au shirikisho kawe kumfunga Yanga goli 5.
Klabu bingwa mpaka shirikisho.
Nimekuambia tena tokea mwaka 2000 mpaka leo 2000 na ngapi?
Na 5 2025.
2025 hakuna timu yoyote klabu bingwa hadi shirikisho iliyowahi kumfunga Yanga goli 5, hamna. Hii kawaambia wakaangalie tena. Kila mwaka baada ya mwaka tunabadilika kucheza na hao Waarabu. Sisi ndio kiboko yao. Na hakuna timu yoyote Tanzania ndani ya ardhi ya Tanzania imewahi kumpiga Mwarabu chuma 4 dhidi ya Yanga Afrika ndani ya ardhi hii. Hakuna timu yoyote Tanzania iliyowahi kumpiga Mwarabu chuma 4 ndani ya ardhi ya Tanzania isipokuwa Yanga. Kawaambia wakaangalie. Sio wanakaa wanajisifia wao, sisi ndio wataalamu wa Waarabu. Na ndio maana tumepangwa kundi moja tunaenda kuwatibia Waarabu. Kawaambie wana Yanga wasiogope. Wakaangalia hizi rekodi naziongea mimi na Solo Yanga. Wakaangalia hizi rekodi ndio watajua timu yao vipi.
Nasoro, kwa hayo yote ndio anakupa kujiamini kuelekea kwenye michezo hiyo.
Na ndio maana mimi naongea kwa sababu tuna rekodi na Waarabu. Sisi sawa tuna rekodi nao. Na ndio maana kwamba hili kundi sisi hakuna Mwarabu atakuja kutufunga Tanzania. Si ushanielewa mpaka hapo?
Pointi 9 unazo za nyumbani.
9 lazima na kuna mmoja ataenda kutugia kwao. Kaangalieni jamani, rekodi si zipo. Kaangalieni, na ndio maana mimi naongea kifua mbele.
Sisi tuna rekodi na Waarabu. Katafute Mwarabu mara mwisho kumfunga Tanzania Yanga mwaka gani? Alafu njoo unijije kunibishia mimi. Mimi Ulaya sifuatilii, ila Tanzania timu yangu mimi ya Yanga naifuatilia. Wewe usio niambie mimi nifungue Google, hapana. Mimi natoa kichwani. Wewe kafungue Google katizame nimepishana nayo.
Lakini watani zako wanasema kwa pira ambalo umecheza na KMC kwenye mchezo wenu wa kirafiki, hiyo ndo Yanga wenyewe wanaoitambua na ndio Yanga itakayoonekana siku ya Jumamosi.
Kamuulize kaiona? Au anaongelea tu Yanga na KMC, kamuulize kaiona? Maana chambua mechi ulioiona. Usichambue mechi usifanyeje? Usiiona. Kamuulize Yanga na KMC kaiona? Akikugia jibu njoo chukue nguo zangu nitaenda uchi mpaka Kijichi. Sisi tunawaambia, na hili lingine nawaambia, kawaambia wana Yanga na mashabiki wa Yanga watembee kifua mbele, wasiogope. Ni huyu Amani. Yanga hajawahi kufungwa mashindano ya klabu bingwa. Ile ni Amani tokea itengenezwe, Yanga hajawahi kufungwa mashindano ya klabu bingwa akacheza pale. Kwa hiyo si ule uwanja tunaenda nao, tuna historia nao. Sio klabu bingwa hata shirikisho. Tunachoenda kufanya ni Amani tunakijua. Tunaomba support ya wanachama na mashabiki kwenda kuujaza uwanja ni Amani.
Shukrani Nassoro.
Asante.